Sawa. Mkuu, mimi yale yote mlionituma nilifanikiwa na nikampata binti, nikaongea naye na akaonesha mwelekeo mzuri tu wa kunielewa na kukubali lile ombi langu nililomuomba. Lakini kwa mara ya pili baada ya kuja kukutana naye, binti alikuja akabadilika sana na amekuwa mkali mno. Hakutaka kunisikiliza kwa chochote na hakutaka kunielewa kwa kitu chochote. Sasa kilichonileta hapa wakuu, nimekuja kutoa hii taarifa, nifanyeje wakuu wangu? Kwa sababu binti ndo kama hivyo kashabadilika na hataki kunisikiliza kwa chochote.
Kalongo, pole sana kwa mitihani iliyoweza kukukuta.
Chibu, mimi nimekuja kwa sababu masharti yote mlionipa nimeyatekeleza. Mmeniambia nimtoe mume wangu, tayari nishamtoa. Mmeniambia nimtoe mtoto wangu, nimeshamtoa pia, lakini sioni mafanikio yoyote mpaka sasa hivi. Zaidi hapo naona mambo yanazidi kuniharibikia. Mimi nachotaka kujua kwa sasa hivi, mafanikio yapo au hayapo? Na kama yapo, ni lini nitafanikiwa?
Eliza, mafanikio sio ulele mama tu kuweza kuyapata leo tu katoka hapo kaenda kuyaokota. Mafanikio yanataka moyo. Mafanikio yanabidi upambane. Mpaka leo hii mimi unavyoniona naitwa Chibuga. Sio lele mama. Nimepitia visanga vingi sana ambavyo hata vya kwako wewe hivyo ni vidogo. Kweli umemtoa mtoto wako, umemtoa mume wako, lakini bado umeharibu masharti.
Nimeharibu masharti?
Yeah. Katika masharti yetu tuliweza kupeana, nilikwambia kabisa kwamba usije ukalala na mwanaume. Juzi umefanya nini? Afu leo hii unakuja hapa kunalalamikia, oh, sijui mara hivi vilienda vilirudi, sipati mafanikio. Unaweza kuja kupata mafanikio aliyakuwa unalipa masharti kila siku.
Kwa hiyo mimi hapo nifanye nini?
Nenda nyumbani. Jioni njoo hapa. Kisha tuende kwenye mizimu.
Sawa, nimekuelewa.
Nimugambe nimugambe nyamura jewe ndi muhira cyanywa gahira.
Kalongo, unatoka?
Hey, mimi natoka vipi kwani?
Hapana.
Hey, kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo. Ila nimekuja hapa kutokana na ukimya. Naona uko kimya sana baba yangu. Kalongo, mbona toka mke wako amefariki huonekani, mawasiliano yamekata kabisa. Kuna shida gani?
Umeshasema kabisa kwamba uhusiano wetu ulikuwa ni mke wangu. Ndiyo. Toka mke wangu amefariki mahusiano yameisha, kwa sababu mimi nakufuata kwa nini nyumbani kwako? Ha? Au unataka niwe nakufuata wewe ni unataka nikulete nyumbani kwako? Kilichokuwa kinatufanya mimi niunganishwe kuwa na wewe karibu ni mtoto wako. Na mtoto wako kama vile alitoa mimba yangu makusudi na kujifanya kwamba yeye hajatoa mimba. Na ndio maana mfariki, kilichomuua sio chochote, ni ujauzito wangu aliotoa. Na nikamwambia unapotoa ujauzito wangu utaondoka nao. Hatujajua uko unasemaje hapo mama, usinipotezee muda, mimi ninatoka. Una jambo lingine lililokuleta hapa au hakuna?
Yaani Kalongo unaongea kabisa kwa ujasiri kama hujafiwa na mke. Eh? Yaani hayo maneno kabisa yanatoka mdomoni mwako, sio wewe niliyokuzoea.
Hebu sikia. Kama huna la kuniambia naomba utoke. Mimi nawahi. Au kama unataka ulitaka nikuoe wewe?
Unasemaje? Umefikia huko? Asante sana baba. Nashukuru. Sasa naamini kifo cha mwanangu umekifurahia. Sikutegemea hayo ulioniambia. Mimi naenda, asante.
Basi useme kama unanitaka bwana, mimi Kalongo nakutaka uje utulie ndani upike ugali kama mwanao hapa. Ah. Jamani dada. Kama vile sura yako sio ngeni machoni mwangu.
Mimi mwenyewe kama vile nakufananisha.
Okay. Kuna huyu bwana Chibu, unamfahamu?
Yes, Chibu namjua.
Samahani. Ni yule labda nani yako, mume wako labda, au ni nani yako yule?
Ni swali zito, lakini sina budi kukuelezea.
Ndio.
Chibu mimi sio mume wangu. Isipokuwa kuna hali fulani tu ya kimaisha ambayo nilikuwa naipitia na ni mipango ambayo tulikuwa tunapanga.
Okay.
Lakini mpaka sasa hivi haijafanikiwa.
Sawa. Bila shaka umetoka nako kuelekea mimi.
Ndio nimetoka huko huko.
Basi naweza nikapata labda muda wa kukaa na wewe kwa ajili ya kudiscuss jambo hili, kwa ajili ya maongezi zaidi dada.
Haina shida.
Okay.
Umetembea na simu?
Niko na simu hapa.
Andika. 06 92 57 17 10.
Ndio. Basi mimi nisikukalishe sana. Acha niende, alafu mimi nitakupigia simu, tutakutana sehemu tutaongea vizuri.
Hakikisha tunawasiliana.
Kuwa na amani. Haya.
Karibu.
Asante mamangu.
Pokea.
Haya. Shikamoo mamangu.
Marahaba za huko kwenu.
Salama, tunamshukuru Mungu, sijui nyewe.
Sisi tunamshukuru Mungu kama hali unavyoiona.
Kwani ilikuwaje mama? Mbona imekuwa ghafla sana?
Kwa kweli hata mimi sielewi chochote, kwa sababu alianza kuumwa tu ghafla. Katika kumhangaikia kwenye matibabu hatimaye akafa. Haikuchukua hata muda akafa.
Pole sana mamangu. Ndio mipango ya Mungu.
Kinachonisikitisha zaidi na kuniuma ni upweke ninaoishi nao.
Upweke tena mamangu?
Naishi peke yangu hapa.
Kwani da Zawadi ameenda wapi?
Zawadi naye kaondoka kwenye mazingira ya kutatanisha. Hivi unavyoniona naishi peke yangu.
Pole sana mamangu. Mbona hapa kijijini kwenu kunatisha sana? Kuna nini kinaendelea?
Kweli hata mimi sielewi. Lakini naona zaidi ni kwenye familia yangu.
Basi usijali mamangu. Mazali mimi nipo hapa. Hakuna kitu kitaharibika. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi mama. Usiwe mnyonge basi mamangu.
Mimi nimekuja ndugu yangu. Kilichonileta hapa mimi nahitaji kujua. Mliniambia nitoe ujauzito wa mke wangu, nikautoa. Nikakaa kidogo tena mkaniambia nimtoe mke wangu kipenzi, nikafanya hivyo. Lakini Chibu mpaka leo au mpaka hivi leo, mpaka hivi sasa sioni matokeo yoyote. Zaidi tu kusikia makelele ndani ya nyumba yangu, vitu vya ajabu vinalia, basi ndio mafanikio yangu. Hebu naomba niweke wazi. Chibu, Kuna mafanikio yoyote nitapata au hakuna, nijue ninafanya nini?
Kalongo, wewe ni mwanaume. Na kama unavyojua mwanaume inabidi ale kwa jasho. Na wanaume tumeumbiwa mateso. Kwa nini wewe tatizo dogo tu hivi unaanza kulialia, kulalamika, kuja una kazi ya kuhangaika kama hivi? Sawa, umemtoa mke wako, umetoa ujauzito wako. Ndio kinachofanya ulialie kama hivi. Ona mimi mpaka leo hii naitwa Chibuga. Nimemtoa mamangu mzazi ambaye ameniweka tumboni kwake miezi 9, lakini sikuona thamani. Mpaka sasa hivi unaona na jina kubwa na nyumba kama hivi hapa, hamna mtu aina yoyote. Sina muda wa wanawake kulialia kama hivi. Kwa nini uje ulialie kama hivi kama mpumbavu mpumbavu watu wengine huko? Mwanaume inabidi ukaze.
Unasikia Chibu? Siongei kwamba mimi nalialia au mimi sio mwanaume. Mimi ni mwanaume na ndio maana nikautoa ujauzito wa mke wangu. Nikafika mbali nikamtoa mpaka mke wangu kipenzi kwa ajili ya maendeleo yangu na maisha. Sioni cha zaidi katika nyumba yangu, zaidi ya makelele, tena zaidi kikubwa zaidi nasikia tu makelele ya mke wangu, masauti ya ajabu ajabu yanatoka ndani ya nyumba yangu. Mafanikio hakuna Chibu. Okay. Hebu naomba uniweke wazi. Niambie. Nifanye nini?
Cha kukusaidia cha mwisho zaidi. Nenda nyumbani. Njoo kesho hapa jioni. Nitajua mimi cha kufanya.
Chibu, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivi.
Nimekuja wazee wangu. Nimekuja na binti huyu ambaye yupo mbele yenu hapa. Kweli amekosea masharti. Na nimekuja kumwombea msamaha kwa ile kosa ambayo ameweza kulifanya.
Hongera sana Chibu. Ninajua amevunja masharti. Hivyo basi lile alilokuwa anatakiwa kufanya au kupata mali zake, ni lazima apate sadaka ya kuteketeza au ya kulinda mali zake, ikawe kama adhabu. Eliza, unapaswa umtoe mama yako mdogo akawe kama sadaka ya kulinda mali yako.
Wazee, mimi kwa hili sharti mnalonipa tena sitoliweza. Mmeniomba kafara nyingi sana, nimemwaga damu nyingi sana, nimetoa ndugu zangu karibia wote na wamaliza. Nimembakisha huyo mamangu mdogo tu, sina ndugu mwingine. Kwa kweli wazee, siwezi kumtoa mamangu mdogo na siwezi kumwaga damu nyingine tena. Kama hamna sharti jingine tofauti na kumwaga damu, mimi masharti yenu yamenishinda.
Chibu, unapaswa utimize kazi yako.
Sawa.
Unaweza ukaondoka sasa. Habari yako bibie?
Salama.
Za nyumbani?
Salama.
Okay, mimi naitwa Karongo. Natokea kijiji cha pili pale. Leo ni kama mara ya tatu nakuona sasa. Hiyo naitwa nani?
Naitwa Salma.
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza Salma. Kila ninapokuwa na kuona japokuwa kwa umbali, akili yangu, moyo wangu Unanituma kabisa kwamba yule ni binti ambaye ni mkarimu, binti ambaye amebarikiwa. Kikweli nimetokea kukupenda Salma. Unaweza kanipa nafasi mama?
Umenipenda kivipi?
Swali zuri. Yaani unavyoniona mimi hapa kijijini sina mke, sina mtoto. Ina maana dhumuni langu kwamba nahitaji wewe mama watoto kama ikiwezekana.
Ni jambo zuri, ila nilikuwa naomba unipe muda kwanza nifikirie.
Ah, unaishi wapi wewe?
Naishi maeneo hapo mtaa wa kati hapo.
Yaani kile kijiji cha pili au mtaa huu lakini Okay.
Cha pili.
Wewe umetoka unakuja kuchota maji mbali.
Amna kawaida.
Basi mimi nisikuchukulia muda wako sana. Mimi acha mimi niende nako kwenda, lakini sijui nikusaidie. Acha kusaidia bwana kutuisha mama. Haya mama. Mimi niende basi.
Umesema unaitwa nani?
Ah, Karongo.
Karibu.
Asante. Acha tu.
Leo umeenda mapema, umeenda na kuwahi, hamna watu wengi.
Hamna mamangu, nishaanza kuzoea.
Nakuona.
Kabla sijasahau, nataka nikupe habari njema. Sijui ndo bahati au ndo riziki yangu.
Haya, nipe hiyo habari.
Akati natoka kisimani mamangu, nimekutana na mchumba.
Mala.
Si ndio maana nakwambia bahati.
Haya.
Lakini sasa sijamkubalia bado.
Umefanya vizuri.
Nimemwambia ngoja kwanza niende nyumbani nikakufikirie, alafu nitakupa jibu lako. Nia yangu sasa nije hapa nikueleze shoga yangu ili upate kunishauri, nisije nikaingia kichwa kichwa. Unajua mimi mgeni hapa kijijini mama.
Huyo mchumba mwenyewe nani na anaitwa nani na anakaa wapi?
Anapokaa sipajui, ila sasa alinitajia jina lake.
Anaitwa nani?
Anaitwa Karongo. Mbona umeshtuka? Unamfahamu?
Hapa mtaani hamna kijana anayeitwa Karongo, ni huyo mmoja. Huyo ni shemeji yako.
Shemeji yangu?
Ndio mume wa marehemu dada yako. Kijana mshenzi eh? Kakosa haya eh? Yaani yeye kila akiona kichaka tu mavi anambana. Sasa hapa atayakoroga.
We mama wewe.
Kama ndio huyo kweli. Unajua amenichamba leo. Kanichambua. Amefikia hatua ya kuniambia eti ananitaka niende nyumbani kwake nikapike ugali kama alivyokuwa anapikiwa na mkewe.
Jamani.
Huyo mwanamume kweli?
Mbona anaonekana ana uchungu mama? Hata 40 hajafika.
Anataka kuichokoza hii familia. Sasa anijui. Yaani yule nikikutana naye nitamwashia moto. Yes, anajifanya kidume, kila mwanamke anataka mvue nguo. Sasa mimi atanitambua. Ameshindwa kumkalia mkewe 40, amalize 40 ndiye aanze kutongoza ovyo. Sawa, akujui kwamba wewe ni shemeji yake. Lakini kwa nini asitulie? Akasubiri 40 ishe? Ah, huyu mshenzi. Huyu mshenzi anadharau eh.
Haya basi mamangu, ngoja mimi niingie ndani angalie cha kupika. Wanaume wote ni mbwa.
Huyu sitaki kumnyamazia. Huyu siku ya kukutana naye huyu nitamvaa kama nguo. Amekosa haya huyu kijana eh?
Anajiona yeye nani, anajikuta yeye nani hapa mtaani, kila mtu amvue chupi. Sasa atanitambua. Atanijua mimi ndio Mama Sala au sio Mama Sala, mpumbavu mkubwa yule.
Hebu unaweza kunielezea yule mtu labda unamjuajuaje au ulimpataje pataje? Samahani lakini.
Hamna, hujakosea. Chibu mimi bwana namfahamu.
Ndio.
Tena namfahamu vizuri sana. Lakini kumfahamu kwangu kuna mtu alioniunganisha naye.
Okay.
Kuna mkaka mmoja hivi ana mindevu mingi mingi. Afu white, yani ni mweupe lakini sio mweupe sana.
Mng'avu mng'avu hivi.
Ehe.
Oh.
Huyo ndo alioniunganisha na Chibu. Lakini mpaka napelekwa pale mimi ilikuwa ni mambo ya kimaisha kama nilivyokuambia jana. Umeelewa? Walinipa masharti mengi, wakaomba vitu vingi, nikavitekeleza vyote. Walimtaka mtoto wangu, wakamtaka mume wangu, vyote nikavitoa. Lakini mpaka sasa hivi maisha yangu hayaeleweki. Maisha yanazidi kuwa magumu, bado ninaona mauzauza, yani nyumbani kwangu sielewi.
Ah, pole.
Sijajua wewe mwenzangu, kilichokupeleka kule ni mambo hayo hayo au labda kuna shida zingine? Hebu nijue kwanza kwako wewe ipoje?
Kwanza dada, nimechoka. Yaani ulioyapata wewe na mimi kitu hiki.
Wewe.
Ala. Yaani mimi unavyoniona hapa niseme sijui ni mjane, sijui niseme yani maanake nilipo hapa sina mke unavyoniona. Maana nilienda nikaambiwa wewe unabidi utoe ujauzito wa mke wako. Nikafanya hivyo. Nikakaa kidogo nikaitwa tena. Bwana unatakiwa umtoe mke wako. Nikaomba tena hivi, wakakubali, nikakubali. Lakini huwezi amini kama unavyoniambia kwamba wewe mimi sasa hivi ninachoambiwa tu ni masauti ya ajabu ndani ya nyumba. Sauti za mke wangu zinaniandama. Yaani sielewi, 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 sielewi. Sielewi. Hawa watu hivi unavyoona watu kweli kuna mafanikio pale?
Nikushauri kitu kakaangu.
Ndio.
Hebu tuachane na hawa watu. Hawa watu ipo siku watakuja kutaka hata roho zetu. Mimi naomba tumrudie Mungu.
Lakini ninachokiwaza dada Eliza, kwa hizi dhambi tulizozifanya Mungu anaweza akatusamehe kweli?
Mwenyezi Mungu anasema niite nami nitaitika. Haijalishi tumefanya makosa kiasi gani. Hakuna dhambi isiyosameheka kwa Mwenyezi Mungu. Hebu twende tukatubu dhambi zetu.
Okay.
Na imani Mwenyezi Mungu atatusamehe. Na pia tupambane kwa nguvu zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini sikulazimishi.
Ninaelewa.
Hiyo ni juu yako.
Nimekuelewa.
Ukiamua, ukiona moyo wako unakuruhusu kutubu dhambi zako na kumrudia Mwenyezi Mungu, karibu. Mimi mwenyewe ninavyotoka hapa naenda kanisani kwanza nikatubu dhambi zangu. Nimeamua kumrudia Mungu wangu. Haya mambo mimi naona ipo siku hawa watu watataka hata roho zetu. Kwa hiyo kakaangu, mimi nadhani mimi nikuache.
Naam.
Sina mengi zaidi ya kuongea.
Basi wewe nenda. Nashukuru, barikiwe sana.
Amina.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Lakini jitahidi kanisani, imani. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.
Sawa. Lakini hawa watu mbona kama tunafanana nao? Matukio yanafanana. Yule mtu alikuwa na ndevu ndevu mng'avu, ndiye aliyeniunganisha mimi kwa yule bwana. Na huyu binti hivyo hivyo. Nikisema matepeli nitapata majibu.
Eliza, habari yako?
Salama. Samahani kaka, kwani unanifahamu?
Kuwa na mashaka na mimi?
Hapana, nimeuliza tu.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kama siku ya tatu kama sio ya nne na kutafuta wewe, sababu nina shida sana na wewe.
Shida gani?
Kiukweli toka siku ya kwanza na kutafuta wewe, nilitakiwa kuvutiwa na wewe. Yaani in short nimekupenda.
Yaani sijakuelewa unachomaanisha. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwanza nitakiwa ujue kitu kimoja kuwa katika maisha yako unaweza ukahangaika sana alafu ukampata mtu mmoja tu ambaye anakwenda kubadilisha maisha yako. Nahisi mimi ni mtu sahihi kwako. Nafikiri sio wakati sahihi wa kuongea kwa sababu hapa kuna jua sana. Nakupa hii business card, utatafuta kwa muda ambao utahitaji mwenyewe. Basi ngoja mimi nikuache.
Hello?
Habari yako?
Salama za kwako?
Salama. Unaongea na Kalimbe.
Kalimbe?
Yes.
Umetoa wapi namba yangu na wakati mimi sijakutafuta?
Usiwe na shaka, ila nimekupigia nilikuwa nahitaji kujua ombi langu mmelikubali au la.
Kuhusu ombi lako, tafadhali naomba unipe muda. Nitakutafuta kesho, nitakupa jibu lako.
Sawa, hakuna shida. Kuwa na mchana mwema.
Asante na kwako pia.
Hongera sana Eliza. Uliotoka kuongea naye hivi sasa ndiye atakayekuwa chanzo cha utajiri wako.
Wewe. Wewe umepoteza nini kule unachokichungulia?
Hamna mama. Shikamoo.
Wewe unamsalimia nani? Mama yako wa wapi? Toka lini mimi nimekuwa mamako? Mimi si yule mwanamke ambaye unataka kunioa kuniweka nyumbani kwako. Leo nimegeuka tena kuwa mama. Eh? Sasa nisikilize. Ulikoamkia wewe mimi ndio nilikolalia. Na hizi nyasi ambazo unazikanyaga wewe, mwenzio mimi nishaziharibu miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo usicheze na akili yangu, mpumbavu wewe. Unachokitaka ninakijua. Hivi unajiona kidume sana, unajikuta wewe nani? Eh? Naongea na wewe unajikuta wewe nani?
Hapana mama.
Humu kwenye familia yangu nataka wote utuburuze. Mwanangu marehemu umeishi naye. Mimi mwenyewe unataka nikakupikia ugali nyumbani kwako. Bado unamvizia mwanangu wa mwisho. Una akili wewe?
Mama bwana.
Wewe mimi sio mama yako. Unisikie. Naona naongea Kiingereza unielewi. Naomba utoke. Kalongo toka. Wewe nataka nikuone baba. Na huyu aliyoko ndani kama atakuendekeza ni naye.
Ah, Salma huyo. Mambo.
Umenizoea sana eh? Handsome boy wa kijiji. Ngoja nikusogelee kwanza. Naona unisikii vizuri.
Salma, mbona umebadilika sana sasa hivi? Yaani umekuwa tofauti sana, nimekuita kwa furaha lakini unajibu majibu kama hayo. Nimekukosea nini Salma?
We kaka, tena koma koma kidogo kidogo, kizoea uache. Wewe si ndio ulinifuata kisimani ukaniambia hujaoa? Huna mtoto? Marehemu Dasara alikuwa nani yako? Au alikuwa ni mzimu? Siku zote nilijua tu. Wenzako wanafuga kuku, wanafuga kitambi. Wewe unaweza ukawa mwanaume kutembea na mimi kuna hiki kijiji? Eh? Unaniona mimi na hata kutembea na mwanaume kuna hiki kijiji? Ukamuua mke wako marehemu Dasara, maskini ya Mungu. Alikosea kuchagua. Wewe naye ni mwanaume, bado ukamtaka mama yetu eti aje nyumbani kwako aje kupika ugali. Kwa ugali gani? Kwa nyumba gani ulikopo naye wewe? Bado sasa hivi eti mimi sijawahi kuoa, nakupenda sana Salma, nakupenda. Unanipenda mimi, umenipenda wewe? Wewe! Tena nisikilize, mimi mwenyewe ni chizi kuliko wewe. Dawa za kuoga nimekunywa, za kunywa nimeoga.
Sawa. Mkuu, mimi yale yote mlionituma nilifanikiwa na nikampata binti, nikaongea naye na akaonesha mwelekeo mzuri tu wa kunielewa na kukubali lile ombi langu nililomuomba. Lakini kwa mara ya pili baada ya kuja kukutana naye, binti alikuja akabadilika sana na amekuwa mkali mno. Hakutaka kunisikiliza kwa chochote na hakutaka kunielewa kwa kitu chochote. Sasa kilichonileta hapa wakuu, nimekuja kutoa ile taarifa, nifanyeje wakuu wangu? Kwa sababu binti ndo kama hivyo kashabadilika na hataki kunisikiliza kwa chochote.
Kalongo, pole sana kwa mitihani iliyoweza kukukuta. Hakika mafanikio hayawezi kuja hivi hivi tu. Lazima upate misukosuko. Na ukitoka hapa lazima mwanamke wewe ukutane naye tena.
Sawa mkuu, lakini yule binti hata unaposema kama nitakutana naye, nitaongea naye, nitawezaje wakati binti ameshakuwa kama mbogo, kawa mkali vibaya mno. Na amesema hataki kuniona na hataki kunisikia. Na amejua kila nilichokifanya kwenye familia yake. Sasa nifanyeje mkuu ili aweze kulainika kunielewa, niweze kumaliza hiyo kazi yangu?
Wewe ni mwanaume. Tumia macho yako kumlainisha mwanamke. Tumia maneno yako mazuri kumlainisha mwanamke. Endapo pale utapoweza kukutana naye, kama ataanza kuwaka, muangalie kwa macho makali sana. Kama mwanamke yote ataleta mdomo, basi ukiweza kumkazia macho mwenye ataweza kulegea.
Sawa, ina maana mimi macho yangu ndio yatakuwa sababu ya kunielewa yule binti?
Ndio.
Nimekuelewa mkuu. Nitafanya hivyo kama ulivyonielekeza.
Sawa.
Sawa.
Sawa.